Hizo shilingi 20,000 zimekwisha. Twende ukaone kila biriani, kila minyamanyama, pasi rula, pasi kilomita 880. Njoo umwangalie mnyama ana jambo lake. Kama uamini, toroka uje. Sogea Lupaso kalione pila minyamanyama, pila kachumbari, pila kachori, pila biriani, pila. Sogea, sogea, sogea kwenye gari, njoo ununue tiketi yako, njoo ununue jezi. Sogea kwenye gari ya Vunja Bei, jezi zipo, tiketi zipo. Una
Yes, watu wanasema inapocheza Simba taifa linakuwa na shamra shamra, kwa maana ya taifa huwa linafurahi. Karibu sana wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi jina langu ni Kay Mziwanda. Leo ni siku ya kwanza ya hamasa ya mnyama na imefanyika ama inafanyika katika maeneo haya ya Buguruni Sheri. Nyuma yangu ni wahamasishaji wa Simba, tayari wana Msimbazi wako katika eneo hili kuhakikisha wanapiga zile ruti zote ambazo siku ya leo zilitakiwa kufanya. Mimi ni Kay Mziwanda, mtangazaji wa leo kutoka Mpenja TV. Cha msingi endelea kuwa na sisi, kazi yetu ni moja tu, tunazungumza michezo.
Leta nikusikie sasa. Umemiss kutangaza ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Bwana una flow. Nipe tano kwa moyo, ni tano yangu.
Tano.
Wana Simba wamefika hapa kuhamasisha bwana.
Ya kabisa kabisa, na ni siku muhimu. Tunaiunga mkono klabu yetu. Siku zote napocheza Simba taifa linakuwa kwenye furaha, lakini siku zote licha ya kukaribia siku ya mchezo, hata baada ya siku ya mchezo ama kabla ya mchezo, siku zote taifa linakuwa kwenye hali nzuri ya furaha kama ambacho unakiona sasa hivi. Hawa ni wahamasishaji ambao wanajitolea, ambao malipo yao ni furaha ya ushindi tu, hakuna malipo mengine ambao wanayapata. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha, tupo hapa kwa ajili ya kuiunga mkono timu yetu. Watu wamejitokeza kwa ajili pia ya kununua tiketi mbalimbali, lakini pia unajua Jumapili ni siku ya mtoko na mtoko wa kifamilia. Kwa hiyo wana Msimbazi wajitokeze kwa wingi, lakini pia wana Msimbazi waje kuishuhudia Simba yao ikitinga hatua ya makundi kibabe. Itakuwa ni historia kwa mara nyingine, tunakwenda kuandika historia, tunatinga hatua ya makundi tukiwa nyumbani ya klabu.
Ahmed amesema kutakuwa na namna nyingine, namna tofauti ya kushangilia. Bendera zitakuwa kama Bundesliga, kama Ujerumani vile. Niambie wewe mwenyewe umejipangaje ulivyosikia tu kwamba viongozi wanasema itakuwa siku kuu, itakuwa siku tofauti?
Nafikiri mimi nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba nitakuwa moja kati ya mtu ambaye nitapeperusha pia bendera na nitashangilia mpira kwa dakika zote, ila kwa dakika zote, kwa maana ya kwamba toka dakika ya kwanza mpaka mpira unakwenda kumalizika nitakuwa sehemu ya kushangilia. Nitakuwa moja kati ya mtu ambaye sitashabikia tu sehemu ya tukio kama chama kamlambisha mtu nyasi ama fili kampiga mtu tobo ama goli linaingia. Kwa hiyo wana Simba inabidi tutengeneze utaratibu wa kwamba tunatakiwa tushangilie kwa dakika zote 90 ambazo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaingia hatua ya makundi. Binafsi nimejipanga vizuri. Leo hakuna kazi, kesho hatuingii kazini, Jumamosi tupo tunajiandaa. Sasa hivi tayari tumeshapiga pasi, jezi zetu ziko kwenye makabati zimetulia, zinasubiri siku ya mtoko ambao ni Jumapili.
De Agosto anaondoka na magoli mangapi? Kama kwao walifungwa tatu.
Mimi nahisi kwa haraka haraka Chap hivi kama goli tatu hivi.
Chap chap hivi. Zile zile anakula tatu, thalatha bin sufuri, thalatha kwao, thalatha hapa.
Tukijumlisha inakuwa goli sita, dozen hiyo tayari.
Tayari.
Yaani huku tukimpiga tatu kule tatu, dozen hiyo tayari.
Nusu dozen 12 k, mbona mnataka magoli mengi?
Dozen hiyo.
Nusu hiyo.
Hiyo we nawe, haya nusu.
Nimekuchanganya.
Umejichanganya mimi, wewe umenichanganya. Tutampiga nusu dozen kwa sababu ni mkubwa mwenzetu hata hivyo. Kwa hiyo tutamuonea huruma, atakula goli tatu hapa, lakini hata yeye pia ataenjoy ni kwa namna gani mashabiki wa Simba tutaenda kujaza uwanja. Unajua wao wamecheza hata robo ya mashabiki hawajaingia uwanjani. Maana yao ni kwamba mashabiki wao hawana utaratibu wa kuingia uwanjani. Na mpaka sasa hivi mashabiki bora Afrika ni mashabiki. Yaani Simba ni miongoni mwa mashabiki bora Afrika. Na ukitaka kulithibitisha hilo basi nenda kwenye ukurasa wa rais wa timu ya Al Hilal, utaona pale anamhitaji shabiki wa Simba ambaye alijitokeza kwenye mechi baina ya Al Hilal na Yanga, amemwalika. Kwa hiyo sisi pia ndio mashabiki ambao tuna thamani kubwa kuliko mashabiki wowote wale.
Watani wanasafiri kama ilivyokuwa kwenu, tunaweza kusema hivyo.
Sasa hao wanataka kujifanya anakodisha, hawana hela. Hawana hela.
Tiketi za shilingi 20,000 VIP mpaka sasa hivi zimejaa.
Kwa hiyo wakitaka kuiga, unajua unataka kuiga Simba lazima ujipange kwenye kila kitu. Wao wache wasafiri wanaotaka kusafiri sisi, lakini tunachojua sisi kupigwa kama dufu kuko pale pale.
Sogea ndani ya gari ya Vunja Bei, nunua tiketi yako, nunua jezi yako, twende ukamuone mnyama, njoo umuone Ea Manula, njoo umuone Magician, njoo umuone General Phiri, njoo umuone Okra, njoo umuone Clatous Chota Chama, njoo uone pila biliani, pila minyamanyama, pasi 880 kilomita
Watapigwa kama dufu. Ila tunachowaomba tu wasije wakasahau njia. Wajue kwamba kutoka pale wanaenda airport, wanarudi Tanzania. Wasije wakatoka pale wakaenda Ukarne wakapigwa na mabomu wakaanza kulilia taifa nani majozi tena. Warudi nyumbani. Sio mbaya, wataangukia shirikisho.
Sio maana ataangukia shirikisho.
Yeah.
2680.
Kay, tumalizie tukiwa tunaendelea na hamasa zetu sisi.
Njoo usogee ndani ya gari ya Vunja Bei, nunua jezi yako, nunua tiketi yako, twende ukamwone mnyama Jumapili akiingia makundi kwa burudani kubwa nyumbani Lupaso kwenye kisahani.
Unawaambia nini wana Simba wenzako ukiachana na kuja uwanjani na kutoshangilia tu kwenye zile moments ambazo zinafurahisha, bali washangilie dakika zote 90? Chengine kipi unawaambia wana Simba?
Sidhani kama kuna kikubwa zaidi cha kuambia zaidi ya kuja uwanjani, kwa sababu hilo ndio neno kubwa na la thamani kwa sasa hivi. Kila mwana Simba atakaposimama na kuzungumza lazima aseme kwamba lazima tujitokeze uwanjani. Kwa hiyo hilo ndio neno kubwa na la thamani. Neno langu ni kwamba twende tukaujaze uwanja wa Mkapa, tunakwenda kufuzu hatua ya makundi kibabe.
Ukisikia kelele hiyo ujue mnyama na jambo lake. Mama,
Sisi tunaangalia mpira tukiwa tuna kopo la popcorn, unatazama ball unakula popcorn. Wenzetu wataenda kuangalia mpira wakiwa kwenye mkono chupa, mkono mmoja ameshika maji, mkono mmoja ana panado.
hiyo ni kelele ya mnyama.
Nikushukuru Kay, nikushukuru sana.
Sana, asante sana.
Unafunga au nifunge mimi?
Unaambiwa sogea kwenye gari ya Vunja Bei, nenda
Ah, funga mwenyewe bwana.
Nifunge mwenyewe.
ukanunue jezi yako, nunua tiketi yako, twende Lupaso ukamwone Clatous Chota Chama, nenda ukamwone Magician Okra, njoo umuone Jenerali Moses Phiri, njoo uone pira minyamanyama, pira biliani, pira pasi 880 kilomita 1690.
Naitwa Walter Abdulaziz, nilikuwa nikizungumza na Kay Mziwanda. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunaodhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wasafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Johnson Traders. Endelea kufuatilia Mpenja TV wakati mwingine, kwa heri.
Pasi lula, pasi mpenyezo, njoo muone Manula, njoo uone burudani ya Simba Sports Club Jumapili ndani ya kisahani Lupaso. Sogea ununue tiketi yako, njoo ununue jezi yako Jumapili. Kama zote, pira minyamanyama, pira kachori, pira kachumbari, pira biriani, twende ukalione biriani la ngamia. Hatunaga shughuli ndogo. Mama, burudani hiyo huwezi kuipata sehemu nyingine. Burudani hiyo utaipata kwa mnyama wa Simba Jumapili tarehe 16 ndani ya kisahani Lupaso. Twende ukamuone mnyama, njoo umuone Jenerali Moses Phiri, njoo umuone Magician Okra, njoo umuone Cliff.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.